Picha unafikiri mimi mwizi?
Hapana.
Mambo ambayo tu yamekosewa tu.
Waandishi, naombeni njia.
Vipi ndugu zangu?
Mzee, unajisikiaje baada ya kutolewa nje? Unajisikiaje baada ya kutolewa nje?
Zungumza chochote.
Huwezi kusema chochote?
Zungumza chochote mzee.
Zungumza chochote.
Bwana, mbona mnataka kunifanya mimi kama mtuhumiwa?
Unaweza kusema chochote?
Mbona mnataka kufanya kama mimi mtuhumiwa?
Tunataka kufanya tu maoni yako.
Sasa niacheni mimi niende.
Tupate maoni yako tu.
Maoni yangu mimi wamefuata utaratibu.
Ilikuwaje mzee mpaka uka
Imekuwaje? Nini kimetokea?
Nikasukumwa utafikiri mimi toroli, na ndio maana haina haja ya kuzungumza.
Nini kimetokea?
Haina haja ya kuzungumza.
Nini kimetokea mzee?
Imetokea hivi. Mimi ni katibu mwenezi wa Chadema jimbo la Kibaha.
Jimbo
Jimbo la Kibaha.
Endelea, endelea.
Sasa nikisema tena mwingine ananiuliza.
Tunakusikia, wewe endelea kuongea.
Usio na hasira tu.
Katibu lazima niwe na hasira kwa sababu mimi siwezi kuja kama huku nikaa mimi sielewi.
Pole.
Katibu wa Chadema jimbo la Kibakwe tukamchagua kuwa katibu wa chama mkoa wa Dodoma. Yeye kama yeye akaona kukumbatia nafasi mbili kama za kiutendaji, nyingine itamlemea. Akafuata utaratibu wa katiba ya Chadema inavyosema. Kama anataka nafasi nyingine aiachie, ili nafasi nyingine anavyofanya isimlemee. Katiba inasema aandike barua ya kumuidhinisha katibu wake mwenezi wa jimbo awe katibu wa jimbo lile. Akaandika barua, ninayo hapa. Na ndio maana nilikuwa napigiwa simu mpaka huu makao makuu kwamba mimi ni mjumbe na nimekuja na kitambulisho jana, nimefika tu nimefika kupewa ambacho kina jina langu.
Kitambulisho unacho?
Kitambulisho hiki hapa.
Unafikiri nini kimekufanya sasa ukatolewa?
Sasa leo wanasema mimi sio mjumbe. Hiki kitambulisho mimi nilikuja kujiandikisha huko.
Barua si unayo, uiweke hewani.
Sikujiandika wao.
Barua si unayo?
Barua ninayo. Kitambulisho nimekivaa mnakiona.
Iweke hewani. Kila mmoja ajue uchafu.
Kitambulisho mnakiona. Sasa ngoja niwaonyesheni barua.
Tumechoka.
Barua ni hii hapa.
Imulike vizuri kwenye kamera mashehe.
Hii hapa. Original hiyo hapa.
Original iko wapi?
Original hiyo hapa.
Ionyeshe irekodiwe vizuri. Tena mwende kwa kule. Wageuzie, tulia basi. Hebu subiri waangalie. Ngoma hii hapa. Mnairekodi vizuri? Mmesha rekodi niwageuzie wengine? Haya, wengine iangalie. Ngoma hii hapa. Mumeiona?
Nini kimetokea sasa?
Hapa tunachofuata ni haki leo.
Mpaka sasa wakakutoa.
Nini kimetokea?
Bwana,
Nini kimetokea sasa?
Zungumza. Kaka, zungumza.
Leta gari zenu zitugonge.
Sikiliza. Oya, wewe zungumza.
Leta gari zenu zitugonge. Kaka mtunyanyase. Hata yaani mtunyanyase hata kuongea tusiongee.
Jamani, barua mmeisoma. Barua mmeisoma.
Leta hizo gari zenu zitugonge hapa.
Sasa mimi nimeonekanika chini.
Nini kimetokea?
Leta gari zenu zitugonge. Kama mnaona mna magari sana.
Nini kimetokea? Tueleze nini kimetokea.
Sasa kilichotokea ninaitwa na mwenyewe katibu mkuu ameita Maliki Yohana Pagala, katibu wa jimbo la Kibakwe, nimesema nipo. Matokeo yake akasema Maliki Pagala, nikasema nipo, akasema una vyeo viwili. Nimeitika mara mbili tayari nimeshafika kwa wajumbe, akasema una vyeo viwili. Nikasema nilianza kuitika niko huku natoka huku. Alafu anatokea mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Mpwapwa anasema huyo sio mjumbe kwa sababu ya sababu zake anazozijua. Maana huu uchaguzi tuko kila mtu yuko na kambi yake. Naomba niwaambieni, huu uchaguzi kila mtu yuko na kambi yake. Inawezekana yule mwenyekiti wa wilaya hatuko pamoja na mimi. Na ndio maana afanya, lakini barua mmeiona. Na mimi nimefika jana, nimepewa kitambulisho hiki. Nimefika jana kwenye ofisi ya makao makuu ya chama kwenye usajili nikapewa na
Sawa. Sawa.
Umesaidiwa.
kitambulisho.
Na umesaidiwa huyu hapa.
Sawa, umesajiliwa kwa maana.
Nimesajiliwa.
Sasa
Jina liko mpaka kwenye ofisi ya makao makuu. Na barua ipo ya yule bwana kunikaimisha. Alivyonikaimisha akampa katibu wa kanda, katibu wa kanda akaleta majina yote ya kanda nzima ofisi kuu. Na ndio maana jina langu lipo.
jimbo gani labda?
Jimbo la Kibakwe.
Wewe kambi yako ilikuwa ipi sasa?
Umejaribu wewe kumwambia katibu mkuu kwamba wewe,
Kibakwe.
Katibu hataki mimi nitoe maelezo pale, umeona amemuuliza yule mwenyekiti wa wilaya. Alivyosema sio mjumbe, amemuuliza katibu. Katibu akasema bwana, mimi huyu aliandikiwa barua ya kukaimishwa kwamba awe katibu. Akasema mimi nafuata mwenyekiti, huyu sio mjumbe.
Katibu kambi yake ni ipi?
Katibu tuko pamoja.
Kwa hiyo utasubiri uchaguzi uishe ama?
Haya, simeridhika jamani.
Yule nifanyie.
Imekuwa
Yaani utatoka nje kusubiri.
Wamesema nitoke nje. Sasa mimi nitang'ang'ania ndani. Lazima nitii mamlaka iliyoko juu yangu.
Sasa ina maana tatizo ni kwamba ulipokaimishwa pale, ina maana kwamba wewe tatizo ni kwamba kukaimishwa tu, kwamba so kiongozi halali, si ndio maana yake?
Sio kiongozi halali kivipi?
Ndio katibu amesema kwa mujibu wa katibu,
Ah, yani kwa namna yeye, kwa mujibu wa katibu wa chama.
Yeye anasema taratibu hazijakamilika zipi, wakati jina langu liko kwenye ofisi yao? Jina hili liko kwenye ofisi ya kwake katibu. Na ndio maana jana nimefika kitambulisho hiki sijapewa kwenye ofisi ya mtu mwingine.
kwenye orodha ya katibu,
Nimepewa kwenye ofisi yake.
kwenye orodha ya majina aliyokuja nayo katibu wa kwako huko hayapo,
Kwani yeye katibu mkuu Mnyika sikasoma jina langu? Kasoma jina langu kwamba katibu wa Kibakwe.
Je, viongozi wa kanda hiyo ya kati wao wamekuteteaje?
Wanashindwa kusema, mimi nashindwa kuelewa pale, wamenyamaza wako kimya.
Hivi viongozi kweli wa kanda wamenyamaza?
Wamenyamaza wako pale. Na ndio maana wao nafikiri mimi nimeamua nitii nitoke, lakini viongozi wa kanda wamenyamaza. Katibu mwenyewe wa kanda yupo, ndiye aliyepewa jina na katibu wake wa mkoa akalileta huku, na kitambulisho imekuja kupewa huku kwamba ni mjumbe halali. Na leo kudhibitisha wajumbe mkoa wa Dodoma wamesoma jimbo la Kibakwe, katibu Malik Pagala, katibu wa jimbo la Kibakwe, yeye mwenyewe Mnyika akasoma.
na posho
Lakini mkuu, inasemekana kwamba ulichelewa siku ya usahili.
Nasema
Inasemekana kwamba ulichelewa siku ya usahili.
nani anayekwambia?
Sio usaili, usajili. Hawa wasailiwi sio wagombea, ni wajumbe.
Nani anayekwambia? Nani aliyekwambia usaili uwe katibu ukoje?
Aliusajiliwa.
alichukua.
Yaani usaili wa namna gani?
Wamesajiliwa, usaili kwa wagombea. Huyu alikuwa anasajiliwa. Ila kitu kilichopo, kitu kinachotambulika hapa, tukubaliane kwamba huyu amekuja amekamilika, ila kwa kuwa sio timu yake ndio maana akapigwa chini.
Mimi nilikuwa mjumbe, usaili mimi nilikuwa mgombea. Swali lako uniulize swali ambalo umelipata huko, usiulize swali linalotoka kwenye kichwa chako.
Kwa kuwa sio timu yake ndio maana akapigwa chini.
Kwa hiyo katibu wa mkoa kwambia
Yaani huyu amepigwa chini, lakini document anazo, vielelezo kaletwa. Huyu ni kaimu aliyeonewa.
Mimi usitengeneze kama kesi. Sio umesema mimi sio mjumbe, mimi natoka. Sio kesi.
Kauli yako ya mwisho ni nini?
Na hata wakisema nisifanye majukumu kama katibu, mimi sawa, it's okay.
Kama Mgambo amekosa kazi za kufanya na yenyewe anatuletea kero hapa.
Kwani hizi kazi za nyumbani kwangu.
Hapa na
Nashauri kwamba viongozi wawe wanafuata utaratibu, sababu jina langu mpaka liko kwenye ofisi yao leo na yeye kwanza ndio kanisoma. Sasa anavyosema leo sio mjumbe, yeye jina lile kalipataje? Leo nikimuuliza Mnyika jina lile kalipataje?
Talitoa wapi?
Sikasoma pale. Amenitoa wapi?
Aliyemkaimisha alitanguliza taarifa mapema kwa barua na jina lililetwa
Mnyika jina la kwangu limemfikiaje? Limemfikia kamoja.
Kamoji na ambako na ndio nasikia amesoma.
Sasa
Fuateni huko.